Ni wakati wa Nipashe Kitaa, na kubwa zaidi katika Nipashe Kitaa, mada kubwa ambayo tunaangalia ni akiba na nidhamu ya kuweka fedha. Ambapo hapa kuna changamoto kubwa sana. Lakini sasa ambaye nitakuendeshea Nipashe Kitaa, mimi naitwa Kalonga Kasati, ambaye nitapita humo mtaani nipate kusikia wajasiriamali wadogo wadogo, boda boda, mama ntilie. Bwana, unajua maana ya akiba?
Ndio. Akiba ninavyoelewa mimi, kipato kwa mfano napata shilingi 1000 kwa siku. Natumia shilingi 700. Nabakia na 300. 300 ndio ni kama akiba yangu naweka. Yaani kufanya nidhamu, kuheshimu ile kipato ninachokipata kukiheshimu.
Kuweka fedha kwa maana ya akiba, kwa jinsi anavyoelewa mimi, akiba ni kitu ambacho kama ni fedha labda katika mapato yako, ni kitu ambacho kinatokana na yani mpango au mfumo uliojiwekea kwa maana ya mapato na matumizi. Hasa yale mapato na matumizi yako katika kupangilia humo humo pia unaweza ukapata akiba.
Kwa nini watu wengi labda wanashindwa kuweka ile nidhamu ya fedha?
Shida kubwa mimi nadhani ni mfumo tu ulivyokaa kiuchumi na mazingira pia ambayo tunayo kama binadamu, kwa sababu tumetofautiana, tupo watu wa design mbalimbali tofauti tofauti. Kuna wengine tumetofautiana kwenye kipato. Kwa jumla ni shida ni kipato. Afanya kazi labda sehemu au katika pilika pilika zake anapata kipato labda shilingi 3,000. Na kwa maisha ya mjini hapa shilingi 3,000 ukafanya nauli labda, ukafanya chakula hapo hapo. Na maisha ya mjini pia ni gharama, kuna maji, kuna umeme, unaweza kuta umepanga. Kwa hiyo unaweza ukajikuta katika hangaika hangaika zako unapata kipato ambacho unaweza ukawa unashindwa hata kujipanga kwa maana ya akiba.
Kipato nachokipata ni kidogo. Na maana matumizi yangu ile hela ya kubakiza haitatosha kutokana na kipato ningekipata. Kwa hiyo akiba kwangu zitakuwa siweki kutokana na kipato kidogo. Na maana napata hela kwa matumizi ya siku ile. Nimepata shilingi 5,000 nakula hiyo 5,000 inaisha. Kesho nafanya tena naingia napata 5,000.
Wewe kwa masa ni kwa siku unapata kipato chako labda kama shilingi ngapi leo?
Kwa siku 20,000, 25,000. Kwa sasa hivi na hali ngumu, siku nyingine nikikosa kabisa mpaka 10,000.
Tumeona kumekuwa na matatizo mengi sana yanapotokea. Ulishawahi kuona labda kuna mtu ambaye amepata fedha afu kashindwa kuzitumia vizuri?
Ya, nimesikia wengi inatokea hivyo. Wengi wao huwa wanapata hela nyingi ambazo kwa namna nyingine tunaweza tukasema kwamba imemzidi akili. Kwa muda ambao ameupata hajui afanye nini. Kwa sababu unakuta labda ana vitu vingi sana anataka kuvifanya, kwa hajui nini afanye. Kwa hiyo dakika ya mwisho anajikuta kwamba ameshatumia hela kwa matumizi ambayo sio yale ya muhimu, sio ya msingi.
Kujiwekea akiba sijiwekea akiba. Ila hapa tuna umoja wetu wa madereva. Kwa hiyo kila wiki huwa tunapeana 20,000 20,000, alafu mtu mmoja anapokea. Ndio nategemea hivyo tu.
Utaratibu bado sijapanga kutokana na kipato ambacho ninachokiingiza. Na ya kwamba mimi naendesha biashara yangu kwa kuikuza sasa hivi mpaka itakapoanza kukua biashara itapokaa katika lengo ambazo mimi naweza kuweka akiba, nitaanza kujiwekea akiba. Ya, sasa hivi napata kipato ambacho ni cha kawaida cha kukuza biashara.
Wewe ukiwa kama mtaalamu unatoa labda ushauri gani?
Kwa kweli kama mtaalamu ni kwamba ili uweze kukuza biashara ama kukuza uchumi wako lazima uwe na nidhamu ya matumizi ya fedha. Nidhamu ya matumizi ya fedha tunasema kwamba lazima uweze kubaini ninaweza kuuza kiasi gani kama mapato, naweza kuondoa gharama za biashara yangu, manake matumizi ya biashara, kuangalia wewe ulivyoleta mzigo, matumizi, umelipia gharama nyingine zinazohitajika, umetengeneza faida kiasi gani, na unawezaje sasa kuweka mikakati ya kuweza kuongeza faida yako. Lakini changamoto ya wafanyabiashara wengi huwa wanauza kwa kukadiria. Leo nimetengeneza shilingi 10,000, anaweza akachomoa kiasi fulani pasipo kujua kwamba inakuwaje. Lakini huyu mfanyabiashara angekuwa anajua kwamba anaponunua bidhaa anaweza kuiratibu akaleta bidhaa yake na akaiuza, lazima ajiwekee yule mpangilio fulani. Na huu unamsaidia kuweza kujiweka tathmini ya wiki, kama anafanya tathmini ya wiki ama ya mwezi ama ya mwaka ya biashara yake, na kuona biashara inakuwa kwa kiasi gani, ni wapi pana shindwa, pana na feli, ni kitu gani kinasababishia hasara ama ni nini, ili iweze kumsaidia kuweka na mipango mikakati ya ni wapi na feli, ni wapi niweke sawa. Kwa hiyo lazima hii ni elimu ambayo tunasema ni elimu ya fedha ya kujiwekea nidhamu na kujiwekea akiba iweze kusaidia kuweza kukuza biashara kwa mtu ambaye ni kipato cha chini na kipato cha kati.
Tumeona kuna wafanyabiashara ambao wao wanawekeza labda biashara yake yote hapo hapo, hana insurance yoyote pale. Au kwa unawashaurije labda?
Mimi nashauri kwamba Kwa mfano una shilingi milioni 10, unataka kwenda kufanya biashara, sikushauri uwekeze milioni 10 yote. Sikushauri kitaalamu uwekeze milioni 10 yote. Kwanza kimsingi, kabla hujaenda kuwekeza, tunasema kitaalamu umegundua ile biashara, mazingira ya biashara, wateja wa sehemu ambayo unaenda kuuza bidhaa na namna gani pia tunasema feasibility study, unasema upembuzi yakinifu umefanya, ukasema kwamba hapa sasa nikiwekeza hii fedha yangu naweza nikatengeneza faida. Lakini sasa tunasema ili kuweza kujua mzunguko wa fedha na uzuri wa ile biashara yako, tunasema usiwekeze hela yote. Usiwekeze fedha yote, wekeza kiasi fulani kuweza kuangalia biashara. Ukiona biashara yako inaenda sawa, ongeza mtaji kukuza biashara yako.